Kwa hiyo mama, mimi natoka. Kwa mchana hivyo viazi si vinatosha?
Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo jioni tutakula mboga gani?
Hata dagaa.
Dagaa eh?
Mm.
Sawa. Sasa Doli, mimi ngoja niende, tutaonana baadaye.
Ndiyo.
Bye bye. Woye woye bye. Haya jamani.
Nikapoteza akili, nikapuuza dhamiri, sikujua nilichobeba ni laana ya damu. Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake. E, moyo wangu lia, usitafute kisingizio. Nilipotoshwa na tamaa, nikavunja ulinzi. Nilitembea na dhambi mikononi mwangu, nikiumiza asiye na hatia, damu ya damu yangu.
Karibu. Za saizi jamani.
Safi bosi, karibu.
Asante.
Uso wake ulikuwa siri ya ukweli, sikuona uhusiano, macho yalikuwa vipofu. Leo jina la baba ni mzigo mzito.
Huyu tumpeleke kwa mwenyekiti huko ndo atatolea majibu vizuri.
Tupeleke tu kwa mwenyekiti, maana inapoonekana ni mzoefu.
We baba,
Ni mzoefu kabisa kukamata watoto watu huko anawabakia.
Maana haiwezekani baba kama huyu anakuja kutubakia mtoto kama hapa. Anatutia nuksi.
Dunia imeisha.
Mtoto mdogo huyu jamani.
We baba wewe.
Twende, haina shida.
Haya, ongoza njia.
Basi haina shida, twendeni.
Twende tunaenda mwenyewe.
Hapana, haiwezekani ni wewe aende tu kwa mwenyekiti.
Sikiliza, hebu niache mimi naenda mwenyewe.
Ah, kuna utatukimbia bwana njiani.
Unaenda mwenyewe nini mtoto wake?
Mwenyewe na
Hapana,
Twendeni pia, twende.
Haya.
utukimbie njiani.
Mchukue na mtoto jamani, mchukue na mtoto.
Twende na wewe, twende.
Nimebaki na aibu na machozi yasiyokauka. E, moyo wangu lia, usitafute kisingizio. Nilipotoshwa na tamaa, nikavunja ulinzi. Nilitembea na dhambi mikononi mwangu, nikiumiza asiye na hatia, damu ya damu yangu.
Vipi jamani?
Safi za siku bwana.
Safi kabisa.
Za uzima bwana.
Ah, safi aisee.
Ndio.
Ah, ila yule jamaa wewe.
Eh.
Ah, hujaona ulinikamia kweli yani.
Hapana, sio kwamba nilikukamia.
Kuja sijui na yule ulikuwa na yule mama yule sijui wa dada wale. Yaani umenikomalia kweli, piga vice mpaka mimi wewe jamaa wewe.
Ndugu yangu sikiliza.
Eh.
Yale mazingira nilokukuta hata ungekuwa wewe, ungenielewa kweli?
Ah, sawa, mimi nitaka niwaelezee.
Umeshafika vipi?
Sawa, nitaka niwaelezee. Bwana huyu mtoto ni wa kwangu, lakini sasa kila nitaka kujielezea nimeshikwa. Piga vice. Ah, twende.
Mtoto wako kivipi ndugu yangu tunakuta kwenye mazingira kama yale?
Ndio tumeenda kumalizana kule kwa mwenyekiti.
Haki isimame, nisimame pembe.
Tatizo ni hamkutaka kunisikiliza.
Hapana ndugu yangu. Sisi tulijua wewe ni kibaka.
Sawa, mimi nataka nikwambieni yule mtoto mimi ni wa kwangu. Sawa, lakini wewe ndio hukutaka hata kuelewa kabisa yani. Shika.
Yaani sisi siku ile wewe unatulaumu, lakini sisi tulikusaidia. Kwa mfano kama pale tungepiga kelele kwamba wewe ni kibaka, wangekuua.
Ah.
Tungejuaje kama yule ni mtoto wako?
Hamkunipa nafasi ya kuongea.
Na ndio maana tukakupeleka sehemu yenye usalama.
Ah, basi mtoto nimemchukua saizi, nimekabidhiwa kwa mwenyekiti, yupo nyumbani saizi.
Ndio. Ya se, kwa kweli sisi tulijua ni kibaka, kwa hiyo tulikuwa tunatoa msaada kwa ajili ya kumsaidia yule binti bwana.
Hapana, yule mimi ni mwanangu. Ndio maana nataka niwaelezee siku ile.
Ndio.
Nyinyi mlikuwa hamtaki kuelezeka. Eh.
Ndio.
Lakini sasa
Mwanga umwangazie aliyejeruhiwa. Mimi nibebe adhabu ya makosa yangu.
nimeona hii picha mtandaoni kwamba yule kibaka anatafutwa. Sijui unamfahamu?
Aha. Hii picha si ndio wameisambaza mtaani kote kwenye nguzo mote?
Ndiyo.
Kwani wewe unamjua?
Hapana. Ila mimi natamani tu kumuona. Mimi nifikiri unajua wao anapopatikana.
Hapana ise. Na kama anajua kwamba anatafutwa, unadhani anaweza akawepo hapa mpaka leo? Lakini sijui, huenda atakuwepo.
Sasa nitampataje?
Labda jaribu kwenda kwenye magenge ya wahuni.
Eti eh?
Ndiyo. Wewe mwesi unamwona mtu mwenye kibaka huyo. Lazima atakuwa kwa vibaka wenzake.
Ili uponyaji uanze kaliumizwa. Majuto ni mwanga wa kuchelewa. Mchana kutwa nashinda na njaa, usiku pa kulala napata shida. Sikati tamaa, bado sikati tamaa.
Wewe
Bwana, jana tumeshusha vyumba viwili vya vitatu hatari.
Tembezee moto
Vya kimataifa hivi.
Vya kimataifa.
Wewe kuhusu mpira.
Wandani tushamaliza, bado kimataifa.
Na tutakuwa tunaonana kama vinanda.
Baba, hicho chuma kilichoshuka hicho unaambiwa watu mtasinzia.
Okay, si mnajua wanangu, jana Yanga usiku saa 5 ametambulisha wachezaji watatu.
Subiri, bado muda watakoma.
Unaichukia Simba wakati jezi yenyewe inaendana yenyewe.
Wewe
Hiyo ya kulalia ni
kila siku mnajenga timu. Nyie kila msimu mnavyoisha.
Sasa raundi hii mtaipenda babake. Ila unataka tubeti kitu kimoja. Wewe umesema Yanga vyuma namna gani? Wanasema eti wanasema wamechukua sauzi kumbe.
Tunaanzia tulipoishia. Hapana.
Tumebeba mara ya kwanza, tumebeba mara ya pili, ya tatu,
Mara nyie mmekaa tu.
Wamebeba mchezaji wa
Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Nyie mmekaa tu. Mpo wapi? Nyie mpo wapi?
Hamna kitu.
Tumeweka mchezaji wa kwanza.
Ndio.
Na leo tunatambulisha
Yeba.
Mwingine na hela za wachezaji.
Kila siku tunajenga timu kila siku.
Oya vipi?
Oya, kama kawa ndugu yetu.
Fresh unyama?
Hakika.
Fresh.
Kama kawa mwanetu.
Kama kawa mane.
Vipi hapo?
Wewe watawezaje?
Lete maneno.
Kuna ndugu yangu namtafuta. Ila nasikia anatafutwa na polisi.
Nani huyo anaitwa?
Atakuwa mtoto haramu.
Nikiwatajia jina lake hamtaweza kumjua. Labda niwape niwaonyeshe picha.
Hebu tuonyeshe kwanza hiyo picha. Usiweke roho juu juu shehe wangu.
Picha hii hapa. Hii hapa.
Oa, nilikwambia.
Mbona huyo hapo?
Nilikwambia. Kwa hiyo wewe unamtafuta mtoto haramu.
Ndiyo, ni ndugu yangu kabisa. Yaani mtu atakanionyesha pale alipo, nitampa hata shilingi 50,000.
Ah, ndugu yangu, kiukweli mimi sifahamu aliko, lakini nitajaribu kuuliza wadau ili tujue yuko wapi.
Sawa. Kama atakayempata mimi 50 ipo. Sababu ndugu yangu namtafuta sana yule.
Wapi sasa? One time nageuza. Fresh.
Basi nipe namba ya simu.
Hiyo itarahisisha kidogo. Hii hapa.
Jina ni Sefu nani?
Wewe Sefu unavyojua, lakini mimi niko pamoja nawe.
Basi poa. Ishikilie basi na buku ili basi kwa wadau nini?
Ah, haina noma ndugu yangu.
Tembezeane basi.
Pamoja sana, pamoja sana ndugu yangu. Pamoja sana. Imeisha hiyo.
Basi wadau.
Wewe mwanangu, umetisha,
Basi tuko pamoja.
Basi fresh, fresh.
Tuko pamoja sana.
Poa poa.
Oya, wauni ameacha ganji buku hii hapo.
Ah, uhakika tunaishi nayo.
Tunajua tunaishi vipi hapa.
Ah, unyama, ametisha mwanetu. Tumsaidie mwanangu.
Tumsaidie.
Familia.
Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Wa familia. Samani kidogo.
Bila samani.
Ndugu yako unayemtafuta, mimi ndo najua alipo.
Najua alipo?
Ya. Ila nataka unihakikishie kuhusu lile dau ulilotaja pale, kama kweli utanipa. Mimi nitakupeleka mpaka aliko ndugu yako.
Twende basi, hata sasa hivi mimi nipo tayari.
Nipe hiyo pesa.
Haina shida. Lakini mimi nitaamini vipi wakati bado hujanionyesha huyo mtu? Mpaka pale unaponionyesha pale, mimi pale pale ndo nitakupa hela. Mimi naona ndo iko kitu kitakaa sawa, au unasemaje?
Mimi nipo hapa. Si nipo hapa, tunaondoka wote na kupeleka kwa ndugu yako. Nipatie hiyo pesa. Twenzetu. Heshima yako mkuu. Samani mkuu, nimemleta ndugu yako, amesema anahitaji kukuona.
Ndugu yangu au ni ndugu yako wewe?
Hapana mkuu, sio ndugu yangu, bali yeye kasema anakujua na ni ndugu yako pia.
Niambie ndugu, maana nimesikia unajinadi sana huko mtaani kwamba unanijua. Unaonekana una ushawishi mkubwa sana. Ikiwa umeweza kumshawishi kijana wangu mpaka ananisaliti, wewe ni noma.
Hapana mkuu, mimi sio msaliti.
Shh. Nyamaza kimya. Ehe ndugu, una shida gani na mimi? Maana mtu yote akiwa na shida na mimi, shida yake huwa ni kifo. Hata hivyo mimi sina ndugu. Ndugu zangu wote walishanikataa na mimi pia nikawakataa. Wewe ni nani unayenitafuta kwa bidii kiasi hichi, wakati serikali yenyewe imeshindwa kunipata?
Serikali imeshindwa kukupata eh? Mimi nimekupata sasa, na nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana wewe. Nataka uniambie mtoto wangu yuko wapi, la sivyo patachafuka hapa.
Bodyguard,
Mkuu,
kuwa makini.
Ndugu yangu, unataka kufanya nini? Mbona unatoka nje ya makubaliano? Wewe si umeniambia huyu ni ndugu yako unataka kumuona?
Makubaliano? Kwa hiyo mmefanya makubaliano ya kuniuza mimi, si ndio?
Hapana mkuu, kasema ni ndugu yako.
Bodyguard.
Mkuu.
Bodyguard, hakikisha unamfuatilia na umfuatilie kwa siri bila yeye kukuona.
Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu